Bwana, simama unitetee. Yesu, uiponye roho yangu. Moyo wangu wa kutamani, simama unitetee. Yesu, uiponye roho yangu. Duniani nakutafuta, kanisani hupatikani. Yesu, uiponye roho yangu. Manabii wamegeuka, wanahubiri ya ulimwengu. Yesu, uiponye roho yangu. Moyo wangu una huzuni, moyo wangu umeumizwa. Yesu, uiponye roho yangu. Yesu mwana wa Mungu, karibu ndani yangu. Yesu, uiponye roho yangu. Yesu wa Nazareti, karibu ndani yangu. Yesu, uiponye roho yangu. Nisaidie niombe sana kuliko ninavyoomba. Yesu, uiponye roho yangu. Yesu mwana wa Mungu, wewe ni nuru yangu. Yesu, uiponye roho yangu. Rehema zako zinanitosha, damu yako yanitakasa. Yesu, uiponye roho yangu. Moyo wangu unamashaka, moyo wangu una huzuni. Yesu, uiponye roho yangu. Umezunguka safarini, Yesu nitie nguvu. Yesu, uiponye roho yangu. Safari yangu na iwe ndefu, Yesu nitie nguvu. Yesu, uiponye roho yangu. Una maneno ya uzima, nuru yangu ni wewe Yesu. Yesu, uiponye roho yangu. Nitie nguvu nisiishiwe, sema na moyo wangu. Yesu, simama unitetee. Vita vyangu ni vikubwa, moyo wangu wa kutazama. Yesu, simama unitetee. Rehema zako zimenitosha, nguvu zako zanifunika. Yesu, uiponye roho yangu. Haki yako natazamia, rehema zako nazisongea. Yesu, uiponye roho yangu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimezunguka nikitafuta uso wake, lakini Mungu Mungu ni mwenye rehema, amenijalia kumwona wakati nimetembea kwa mitume na manabii. Kuliko nitubu dhambi zangu, nimeishia kuwa tajiri, lakini nimempata Yesu atakayekaa ndani ya moyo wangu. Na vihesabu vya dunia kuwa ni bure, kama Paulo alivyosema, sasa kuishi kwetu ni Kristo, kufa ni faida. Ninaitarajia mbingu mpya na nchi mpya atakayonipa Kristo wa Mungu. Moyo wangu umejawa na mashaka, maana wakati sauti ya Mungu inapazwa duniani, wanadamu wamegeuka, wanatazama dunia na vyote vilivyomo. Wengine wanakimbiza magari, wengine wanatafuta pesa na utajiri mwingi, lakini wamesahau ya kwamba moyo wa mwanadamu unamtaka Mungu. Maandiko anasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kilichojaa ndani ya wahubiri wa leo ni majumba, magari na kwenda Ulaya, lakini wamesahau ya kwamba Mungu anataka roho yako mahali uliko. Kumbuka ya kwamba Yesu alimwaga damu msalabani kwa ajili ya roho yako. Jitenge na wenye dhambi, ujitenge na dhambi za dunia. Maana tazama, Yesu analionya dunia na kusema yupo malangoni, naye atabisha milango ya wanadamu ambayo ni mioyo yenu. Atakayefungua Yesu ataingia ndani mwake, bali atakayekataa, Yesu anasema nalikuwa sina makao, wao hawakunipa makao, nalikuwa njaa, wao walininyima chakula. Lakini atawaambia walio mkono wa kuume, tazameni nyinyi, ingieni kwenye ufalme ambao mmepewa na baba zenu tangu mwanzo wa dunia. Ewe mwanadamu, sikiliza sauti ya Mungu. Bwana Mungu asema hivi, kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi, bali mtakatifu ni wa Mungu. Isikilize sauti hii. Mungu amenituma kupitia kanda ya wimbo nikazungumza na moyo wako. Hebu geuka utazame Yesu. Yesu ni halisia. Yesu ni nguvu za Mungu. Maandiko yanasema kila mwaminie Yesu amempa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Sasa umepewa uwezo, haijalishi unavyoishi, haijalishi moyo wako umeumizwa. Tazama, Yesu yupo tayari kuuganga moyo wako. Anasema njoo tusemezane, dhambi zako zijapokuwa nyekundu nitazisafisha ziwe nyeupe kama sufu. Huyu Yesu analiita jina lako, hebu msikilize. Bwana Yesu unikumbuke, utawale maisha yangu, uniongoze safarini, ukaiponye roho yangu. Nguvu zako zinitawale, uzima wako ndani yangu, haki yako inifunike, uiponye roho yangu. Nitie roho ilopondeka, nitetemeke mbele zako, nikusongee kwa rehema, ukaiponye roho yangu. Duniani nimezunguka, shetani ananiwinda, maishani natumaini